Mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend sasa hivi huko mtandaoni bwana ni issue ya Harmonize kuonekana akiwa yuko close sana na mjukuu wake. Harmonize bwana amekuwa yuko very much close na mjukuu wake hapa, kama unavyojua kwamba Harmonize na Kajala bwana ni mtu na mpenzi wake, hivyo basi automatically akiwa kama Kajala ni bibi wa Amara, ni bibi wa mtoto wa Paula ambaye ni Amara, basi moja kwa moja kwa vile Kajala yuko kwenye mahusiano na Harmonize anakuwa babu kwa Amara. Sasa hii issue bwana imeonekana kwamba iko very consistency na Harmonize ameonekana kweli ameamua kudedicate maisha yake kusimama kama babu kwa Amara, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni, sio kawaida. Maana tunakumbuka kwamba siku kadhaa zilizopita tuliona video ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa ameenda kumchukua Harmonize na Kajala akiwa ameenda kumchukua Amara shuleni. Sasa this time around bwana, kuna hii video nyingine ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa yuko na Amara anampatia fedha, lakini pia kuna video nyingine tena wameonekana wakiwa wameenda shopping. Sasa hii bwana, zimekuja hizi taarifa au hizi video zimekuja kusambaa mitandaoni baada ya kuonekana kumekuwa na maneno kwamba Kajala na Harmonize wameachana. Na hizo taarifa bwana, mtu wa kwanza kabisa kuzitangaza bwana alikuwa si mwingine bali ni Karima Story. Karima Story bwana, kupitia live ambazo waga anazifanya huko TikTok, kuna nafasi moja hivi aliitumia akawa anaelezea kuhusiana na kile ambacho kimetokea kati ya Harmonize na Kajala. Karima Story akiwa ametilia mkazo kwamba bwana hawa wawili wameachana. Lakini at the same time, kwa mujibu wa video ambazo zimesambaa huko mitandaoni zinaonyesha kwamba bwana hawa wawili bwana bado wako kwenye mahusiano na ndo kwanza wako bize kabisa na majukumu wakiwa kama babu na bibi kwenye suala zima la kumlea Amara. So video za Harmonize akiwa anamwaga minoti kwa Amara bwana zimemeke headline huko mtandaoni, sio kawaida. Page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na taarifa hiyo. Nataka hapa nikusomee baadhi ya page zilivyokuja kuripoti kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano hapa bwana, kuna page hapo ameandika kwamba Harmonize akimwaga pesa kwa mjukuu wake Amara, wameandika hivyo na comment zimemwagika hapa za kutosha. Wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeonekana kati ya Harmonize na Amara. Umeona bwana, lakini pia vile vile kuna page nyingine hapo amekuja ameandika kwamba Amara na babu yake Konde hakuna cha kuwatenganisha, wameonekana wako na ukaribu wa hali ya juu. Yani huyu Amara anampenda kweli kweli Harmonize. So comment mbalimbali bwana zimejitokeza hapa, nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema bwana, ila maisha haya bwana washa taa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mwingine amesema bwana, nimecheka kweli kweli, comment watu wanakuja kucomment washa taa. Kuna mwingine amesema bwana, aibu anaona mama Amara. Kuna mwingine hapa amekuja amecomment kwamba Amara anachezea hela tu kwa babu yake, raha sana. Kuna mwingine hapa ameandika kwamba bwana, hii familia inanifurahisha. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kuna mdau mwingine hapa amekuja ameandika kwamba huyu babu mwanae yuko wapi? Mbona yuko busy sana na mjukuu? Mambo hayo. So hivyo ndivyo situation ilivyo bwana, lakini kwa mujibu wa haya tunayoyaona huko mitandaoni inaonekana wazi kwamba hawa wawili bwana hawajaachana, yani Harmonize na Kajala hawajaachana. Na mtazamaji bwana, mambo ni moto kwelikweli huko mtandaoni bwana. This time around, moja kati ya story ambayo imemake headline ni kwamba Karima Story bwana amerudi tena kwa mara nyingine kuja kuzungumza kuhusiana na ugomvi uliopo kati ya wapendanao. Bwana huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize na Kajala. Bwana Harmonize na Kajala bwana, kumbe kuna ugomvi kweli, na kwa mujibu wa Karima Story, japokuwa kwamba wamekuwa wakijitahidi sana kudhihirisha wenyewe, yani Harmonize na Kajala wamekuwa wakijitahidi sana kudhihirisha kwamba hawana ugomvi, wako poa, hawajagombana, wanapendana, bado wapo kwenye mahusiano, lakini inavyoonyesha ni kwamba kuna fukuto la chini kwa chini.
Kwa mujibu wa peji mbalimbali zimekuja kuripoti kile ambacho Karima Story amekuja kukithibitisha kwamba hawa wawili bwana hawana mahusiano mazuri, wana ugomvi, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba kila mtu anaishi kwake, yani kwamba Harmonize anaishi kwake, Kajala naye pia anaishi kwake, yani kwamba Kajala ameamua kuondoka nyumbani kwa Harmonize Konde Boy. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuibua mzozo baada ya kufahamika hivyo kwamba Harmonize na Kajala wametengana, na Karima Story of course amekuja kulizungumzia hilo swala waziwazi akidai kwamba sababu ambayo imefanya wawili hawa sasa hivi hapa kutengana bwana ni nzito kiasi kwamba hawezi hata yeye mwenyewe kuizungumzia waziwazi katika interview ambayo alikuwa anafanya na waandishi wa habari. Kwa hiyo Karima Story bwana anafanya interview na kule Sabasaba jijini Dar es Salaam, na amedai kwamba hawezi akaelezea kilichotokea kati ya Harmonize na Kajala, lakini kwa sasa hivi hawana maelewano mazuri. Karima Story bwana amejazia kwa kusema kwamba kama kawaida Harmonize of course anampenda sana Kajala, lakini vitendo ambavyo anavyovifanya bwana vinaonyesha kama vile hayuko serious na mahusiano yake. Yani kwa mujibu wa Karima Story anasema kwamba Harmonize hajawahi kuonyesha kwamba kweli yuko serious na mahusiano yake dhidi ya Kajala. Wakati huo Kajala yeye anaonekana kwamba ameamua kusettle down, ameamua kutulia kabisa, kusiwe na jambo lingine lolote lile la kumkwaza Harmonize, lakini Harmonize mwenyewe amekuwa akiyumba. Hivyo basi Karima Story bwana amedai kwamba sasa hivi Harmonize anajitahidi sana tena kurudi katika kurudisha mapenzi yake yeye na Kajala, kwani ameonekana hivi karibuni bwana akiwa yuko amempeleka mjukuu. Yani hivi karibuni bwana ni kwamba Harmonize ameonekana yeye akiwa yuko na Amara mtoto wa Marioo na Paula, ameamua kumpeleka shopping, lakini still bado upendo wa Kajala haujarudi kwake, wamegombana. Kari akaulizwa kwamba bwana, inasemekana kwamba kuna message, ni hilo kwamba Kajala amefumania message za Harmonize na wanawake wengine au kuna lingine? Kwa mujibu wa Karima Story anadai kwamba kuna jingine kabisa na ni zito kweli kweli. Kajala kuvumilia kidogo imekuwa mtihani kwake. So peji mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na kauli hiyo ambayo ameizungumza Karima Story dhidi ya mahusiano ya Harmonize na Kajala. Kwa mfano hapa bwana kuna peji hapa wamekuja wameandika kwamba ugomvi wa Harmonize na Kajala ni mzito sana kuliko watu wanavyodhania, na wawili hao sasa hivi hawana maelewano mazuri hata kidogo. Lakini hapa chini wakaja wakaweka caption kwamba mwanamitandao maarufu nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Karima Story amefunguka tetesi za ugomvi mpya wa msanii Harmonize pamoja na mpenzi wake Kajala, huku akidai kwamba sababu iliyowafanya waachane sasa hivi ni kubwa isiyoweza hata kuzungumzika. Lakini pia peji nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba bwana Harmonize na Kajala safari hii kurudiana kwa kweli imeshindikana kabisa, mambo ni mazito. Na huyo ni Karima Story mwenyewe baada ya kufanya interview ameenda kuandika hiyo caption. Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo bwana, lakini pia vile vile hapa wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Bwana, nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa amesema kwamba bwana Kajala atafute mtu alika lake, hawa vijana hawamfai. Kuna mwingine ameandika kwamba bwana waachane tu, maana tumeshawachoka, tunaipenda hiyo kapo yao, ila tumewachoka kila siku kuachana kurudiana kuachana kurudiana, wakiachana kila mtu achukue 50 zake. Mwingine huyu hapa anasema bwana, ila mimi hii kapo bwana huwaga naipenda, kwa nini hawaelewani, watulie. Mwingine anasema bwana, muongo huyu, angekuwa anajua kisa angeishafanya breaking news na kila mtu angefahamishwa. Mdau mwingine amesema kwamba bwana, mimi ninaposikiaga habari kama hizi roho huwaga inaniuma sana, bora mngeachana tu, msiongelee tafadhali. Kuna bidada hapa amekuja amecomment kwamba bwana waachane tu maana tumewachoka sana tena sana. Kajala naye pia ni wa kumringia mtu, hebu aende zake, umri wenyewe umeenda.
Yeah, so baada ya hayo yote bwana, jambo lingine ambalo tumekutana nalo huko mitandaoni ni kwamba kuna hii voice ambayo Karima Story alishawahi kulizungumzia suala hili kwenye live yake huko TikTok, akiwa anaeleza pia vile vile kwamba Harmonize na Kajala bwana, mahusiano yao yapo rehani.